Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni illa an ashkurakunna ghayata shukri, bal nashkuru jamia almutabi'in walmustami'in wa ushaqi allugha alarabiyya inama kanu fil alam, wa natamanna lakunna wa lahum jamia hayatan tayyiba wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli marad wa hisnan wa hirzan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wadumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. A'izza talibati, hana waqt darsina fi hadha al-fann as-sarf, ay ma zilna ba'du fi ilmi as-sarf. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida ya darsa yetu, kwa hiyo bado tuko katika fani ya sarfa. Wal yawm insha Allah maana mawdhu'un jadid, tutakuwa tuna mada mpya. Kama hiya al-ada kullukum. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ismul marrati
Ismul marrati
masdarul marrati.
masdarul marrati.
Ismul marrati
Ismul marrati
masdarul marrati.
masdarul marrati.
Tayib. Kwa hiyo darsa iliyopita tulikuwa tunazungumzia maswali ya siyaghul mubalagha, si ndio? Matamshi yaliyokwenda mno yakiwa yanatafsiriwa kwa maana ya sana. Tukasema ni matamshi ambayo yakija yatakuwa yanaonyesha jua alkathra, wingi wa jambo. Kwa mfano fa'alu, uzani wa kwanza, mfanyaji sana. Tukatoa mfano sabaru, khallaqu, dhallamu na mfano mengine mengineyo, allamu. Tukasema pia kuna mizani ya fa'ilu, kwa mfano basiru, mwenye kuona sana, khabir. Kuna uzani wa fa'ul, faruq, kuna fi'ilu, sidiqu, si ndio? Kuna fa'ulun, mfano ghafuru, mwenye kusamehe sana. Na mizani nyingine, na uzani wa fa'ilu, hadhiru, mwenye hadhari sana, tukaona hicho kitu. Sharihu, mroho sana, tukaona mizani kama hizo. Na leo inshallah tuna kitu kinaitwa ismul marra, maana yake jina la mara moja. Ismul marra, jina la mara moja, au wanaita mara nyingine masdarul marra. Wengine wanaihesabu baadhi ya wanaswarfa ni aina ya masdari nayo, masdarul marra, masdari ya mara moja. Kwa nini inaitwa ismul marra? Ismul marra, ma huwa ismul marra? Tunapewa taarif, ujuilisho. Tukisema ismul marra, ima tukiita masdarul marra, huwa masdaru, huwa masdaru ni masdari, au kipenda huwa ismun ni jina. Kwa sababu masdari nalo ni jina, tushafahamiana hapo eh? Huwa ismu ni jina, yadullu, linalofahamisha. Linalofahamisha nini? Ala wuqu'i alfi'li, ala wuqu'i alfi'li, jua kutokezea kwa nini? Tendo fulani. Ala wuqu'i alfili, jua kutokezea kwa tendo fulani, lakini marratan wahida, mara moja tu. Marratan wahidatan, mara moja. Hii ndo inaitwa ismu gani? Ismul marra. Kwa fa indama naqulu ismal marra, tukisema ismul marra naani tunamaanisha, au masdarul marra tunasema huwa masdarun au huwa ismu, ni jina, yadullu, linalofahamisha, ala wuqu'i alfi'li, jua kutokezea kwa tendo, marratan wahida, mara moja tu. Tushafahamiana hapo eh? Hilo tendo limefanyika mara moja na halijachukua muda mrefu. Tushafahamiana, marratan wahida, mara moja. Na kwa filu za kawaida na namna ya kutengenezwa, waznuhu, uzani wake, maana katika sarfa muhimu kupata waznuhu, uzani wake. Hebu tusemeni fa'latun,
Fa'latun,
fa'latun, ufanyaji wa mara moja.
fa'latun.
Maanake fa'latun ndio uzani wake. Sasa kitendo cha kawaida kikiundwa kwa mfumo huu, Uzani huu inaitwa ismul marra au anaita wenye masdarul marra. Na tumeshasema masdarul marra ndo nini? Ni ismu, ni jina yadullu linalofahamisha ala wuqu'il fi'li, ay ala huduthil fi'li, maana yake jua kutokezea kwa tendo maratan wahida, mara moja tu. Na kwa tendo hilo huwa halichukui muda mrefu. Kwa sasa itakuja moja inaitwa ismul hay'a, jina la upambo. Kitu kimefanywa uzuri, hichi hapa kama kuripua ripua, kimefanywa faster tu mara moja. Tushafahamiana hapo. Kwa ismul marra ni jina linaloonyesha jua kutokezea kwa tendo mara moja. Sasa swawghuhu, kuundwa kwake, ambao mimi hapa nimefupisha moja kwa moja, tumeingia waznuhu, uzani wake. Kuundwa kwake kama vipi? Yuswaghu min alfili thulathi. Tufahamiane hivi, ismul marra inatengenezwa kwa filu zenye harfu tatu na hata zaidi ya tatu. Tushafahamiana hapo eh? Lakini tunasema yuswaghu min alfili hutengenezwa kutokana na kitendo athulathi chenye harfu tatu ala wazni fa'ala tu. Jua uzani wa nini? Fa'ala. Ndo nikaandika waznuhu, uzani wake fa'ala. Kwa hiyo unaweza ukapewa kitendo ukitengeneza ismul marra, utengeneze jina kitu kilichofanyika mara moja tu, utatumia kwa kuiga uzani wa fa'ala tu, ufanyaji wa mara moja. Tushafahamiana hapo eh? Fa'ala tu, ufanyaji wa mara moja. Kwa hiyo tunaomba hutengenezwa kutokana na kitendo chenye harfu tatu kwa uzani wa fa'ala. Mithal, tukapewa mfano. Tushafahamiana hapo eh? Mithalun au mithalu dhalik, mfano wa hilo. Kwa mfano tukapewa filu, maana kwanza itakuwa kuna filu. Kuna filu inaitwa wathaba. Kullukum wathaba. Wathaba maana yake amechupa. Wathaba maana yake nini? Amechupa. Sasa tunataka kusema uchupaji wa mara moja ndo ismul marra. Basi uzani wetu ni fa'ala tu, tutasema wathbatun. Itakuwa nini? Wathbatun. Tusemeni wathbatun. Uchupaji wa mara moja. Mtu kama kachupa trap mara moja, tena mara tu, wala hajachupa kiurembo urembo labda. Tushafahamiana? Maana kuna uchupaji wa tuseme wa maidoido unaitwa ismul hay'a, tutakuja kuuona. Lakini wathbatun, uchupaji wa mara moja. Na hata kama itakuja wathbatan iwe wathbatin, tunasema kwamba mabadiliko ya kuhusu fatha, kasra, haya ni mambo ya nahau, inategemea. Lakini asili kwa hapa neno halipo kwenye mazingira yoyote, asili kusimamia dhumma ndiyo asili. Kwa wathbatu, uchupaji wa mara moja. Hata ikija wathbatan, kikawaida hunasibishwa hizo, lakini kwa hapa kwa kiswarfu hata kama inabakia hivyo, kwa sababu haijafanywa kazi yoyote. Kwa wathbatun ni uchupaji wa mara moja, uzani fa'alatun. Kwa litakuja swali kwenye mtihani, utapewa fi'lu ulete ismul marra. Tufahamiana hapa eh? Sasa cha kuzingatia tu uzani, huu ndo skani yote. Tufahamiana hapo eh? Swarfa ni mizani muhimu sana tayari hapo eh? Kwa hiyo mfano fi'lu nyingine daa, daa watu, ulinganiaji wa mara moja. Daa ameita, amelingania, si ndio? Au sara, sara amekwenda, manake tushafahamiana hapo eh? Sairatu, mwendo wa mara moja. Sairatu, mwendo wa mara moja, japo hatujaandika tena. Jalasa, amekaa. Jalsatu, kikazi cha mara moja. Huyo mtu hajakaa muda mrefu, pengine kakaa fasta kisha akaondoka. Jalsatu. Uzani usipate tabu, kumbuka fa'alatu, ufanyaji wa mara moja. Jalasa, jalsatu. Kwa hiyo kila mtu nimpe filu atengeneze ismul marra. Kwa sababu mbele kuna maelezo kidogo yatakuja, kuna filu nyingine zitakazokuwa zina mifumo fulani namna kuzitengeneza ismul marra zake, lakini tumeanza na filu ambazo hazina shida kikawaida. Kwa hiyo kumbuka tu kwanza ismul marra, usisahau ni jina linaloonyesha jua okoa fiili kutokezea kwa tukio marata wahida, mara moja, linakuwa limefanywa mara moja, yani kama haraka haraka, mtu akamaka mtu akaondoka. Waznu, uzani wake fa'alatu ndo inavyoundwa, inaundwa kutokana na filu za kawaida kutokana na uzani wa fa'ala. Tunapima fa'alatu, ufanyaji wa mara moja. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, wathaba, amechupa, wathbatu, uchupaji wa mara moja. Jalasa, jalsatu, kikao cha mara moja. Tushafahamiana? Haya, kilichobakia ni kutoa filu kwanza. Si nizitoe mimi au utatoa mwenyewe? Tayari hapo kila mtu alete filu yake anaitaka mwenyewe atengeneze ismul marra. Aha, liman nabda au biman nabda, tuanze kwa nani? Naam, nabda bik ya ukhti Mkasi.
Waalaikum salam.
Nikuulize kidogo.
Kwa hiyo ina maana hapa haya, kwa hiyo wathaba wathbatu. Naam, naam, ukti mkasi nakupa filu shariba, amekunywa, sema unywaji wa mara moja. Shariba. Aha, uzani ni fa'alatun. Shariba sharbatu, au vipi? Sharbatu, unywaji wa mara moja. Kwa hiyo unaweza wa kusema sharibtu al-asira sharbatan, nilikunywa juisi mara moja. Pengine mtu yote kaipiga mara moja tu akaondoka akaenda zake. Tufahamiana hapo. Lakini utakuja uzani wa ismul hay'a. Ismul hay'a hii uzani wake unaingia kasra tu, itakuja kwa fi'la tu. Hapa mtu kanywa kiurembo kabisa, pengine kikombe kizima kachukua dakika hata 20, kidogo kidogo, lakini sharba karipua akaondoka. Sharba, unywaji wa mara moja. Filu nyingine, naam, ukhti Hadia, filu yako ni filu samia, amesikia. Sema usikiaji wa mara moja.
Sami'atu.
Samiatu sam'atu, fa'alatu kwa sam'atu, usikivu wa mara moja. Samia sam'atu. Naam. Filu yako nyingine ambayo unafuata, filu yako dhakara, ametaja. Dhakara uzani ni fa'alatu. Dhakara dhakratu, si ndio? Dhakratu. Tushafahamiana hapo eh? Ikija dhikratu hiyo ni ismul hay'a nyingine hiyo. Ukiitia kasratu inabadilika uzani. Nyingine filu nyingine au filu inakuja filu kataba. Kataba katibatu, uandikaji wa mara moja. Katibatu, uandikaji wa mara moja. Filu nyingine filu kharaja. Kharjatu, utokaji wa mara moja. Kharjatu. Rajaa rajatu, urejeaji wa mara moja. Rajatu. Filu nyingine tabakha, amepika. Tabakhatu, upikaji wa mara moja. Ukija kusema tibkha utakuwa upikaji wa kiurembo kabisa. Tabakhatu. Hapa kapripua ripua fasta kaondoka. Nyingine bakia moja. Nyingine filu fataha. Fathatu. Na ndo tunaikuta mara nyingi fathatu, ufunguzi wa mara moja. Kwa hivi ndivyo inavyotengenezwa ismu almarra kwa filu hizi ambazo kuna filu kidogo zitakuwa zina ziada fulani tutaziona. Kwa ismu almarra, kumbuka audu thalithan, narejea tena kwa mara ya tatu kwamba annahu ismun au annahu masdarun min almasadir, ni masdar katika masdar au ni jina katika majina, yadullu, inayofahamisha ala wuqu'il fi'li, juu ya kutokezea kwa tendo, marratan wahidata, mara moja. Tayari hapo eh? Na uzani wake ni fa'latu, ufanyaji wa mara moja. Kwa hiyo kama ni wathaba wathbatu, uchupaji wa mara moja. Shariba sharbatu, unywaji wa mara moja. Sam'atu, usikivu wa mara moja. Katbatu, uandikaji wa mara moja. Kama raja rajatu, na fi'li nyinginezo hakadha. Sasa hapo kwanza pakamate vizuri tayari hapo eh? Sasa kuna filu fulani hizi, kwa vile filu kama tunavyosema kila siku hazina umbo moja kama binadamu, tunafahamiana, kila filu itakwenda kwa hali yake. Sasa kuna ziada muhimu sana hii, ukaifahamu hii ziada inasema hivi: amma idha kana almasdaru, ama itakapokuwa ile masdari ala wazni fa'alatu, ni jiwa uzani wa fa'alatu, yuta bihi, huletewa hiyo masdari huletewa mausufa, huletewa sifa. Tunafahamiana hapo eh? Yani tunatengeneza ismul marra, lakini kuna filu, hizo filu hiyo masdari yake Mungu alivyozijalia masdari yake ziko uzani wa fa'ala tu wenyewe. Sasa je, ndio itakuwa hiyo hiyo ismul marra au kuna jambo liongezewe kidogo ili halalike kwa ismul marra? Ndio tunachokizungumzia. Tushafahamiana hapo eh? Kwamba zipo filu, hiyo filu yani masdari yake, hiyo masdari hasa kwanza iko mfumo wa ismu wa ismul marra fa'alatu. Sasa ukikumbana filu kama hiyo, unaambiwa hapa itakuwa haijakuwa ismul marra, Kwa sababu itakuwa ndo imebahatika tu. Kwa hiyo uongezee sifa, na sifa kuna neno linaitwa wahida tu, neno hilo kitu, neno wahida utaliongezea hilo. Hii utabihi italetewa mausufa. Filu itakapokuwa hiyo filu imebahatika maumbo ya masdari yake ni faala tu, kwa sababu ukiangalia ndo filu hiyo kama ndo imekuja, yani zipo filu hasa huzani huu ndo masdari zao. Sasa hizi kwa ismul mara sio kwamba kwa ipo hivi ndo inakuwa ndo ismul mara. Ili zihalalike huwa zinaongezwa neno mbele huku, neno wahida tu ndo anachozungumza. Si mpaka hapo kwanza tushafahamiana? Tushafahamiana. Kwa hiyo anasema amma idha kana almasdaru ala wazni fa'latu. Tushafahamiana hapo eh? Ama itakapokuwa masdari iko juu ya uzani wa fa'la, ile filu yenyewe masdari yake ndio iko hivi. Ama idha kana, tushafahamiana. Ama idha kana almasdaru, ama itakapokuwa ile masdari ya ile filu ambayo tunaitaka kuitengeneza ismul marra ala wazni iko juu ya uzani. Uzani ndo nini? Kipimo cha faala tu. Kwa sababu kumbukeni hivi kwamba zile tulizounda ni filu jalasa, masdari yake julus, haiji hivi kwamba ndo ikawa kuna jalsa tu. Na ndo maana ikawa kule hakukuwa na haja ya kuongezea sifa, lakini tunaambiwa itakapokuwa ile masdari ya hicho kitendo tunachotaka kukifanyia ismul marra kwa sababu masdari yake yani iko mfumo wa neno faala tu, basi ili hapa ikiwa hivyo bado haijakuwa ismu marra hiyo, itabidi ihalalishwe iongezewe sifa, na hiyo sifa tutaiona ni neno gani? Kuna neno linaitwa wahida tu litaongezeka, wala sio tabu. Mithlu, kwa mfano tayari hapo. Kwa ama idha kana almasdaru ala wazni fa'ala tu, itakapokuwa masdar iko uzani wa fa'ala, yuta bihi. Kwa sasa tunatengeneza ismul marra. Sasa kuna filu hizo zina maumbo ya kiajabu ajabu. Kwa hiyo yuta bihi mausufan, italetewa hali ya kwa inasifiwa, kwa maana ndo sifa. Tushafahamiana hapo. Masdar yamma idha kana almasdaru, yani tujalie hicho kitendo masdari yake kiko kwenye uzani wenyewe wa faala. Sasa hicho haiwezi tukasema ismu marra mpaka hii iongezewe sifa, na sifa litaongezewa neno wahida tu. Tushafahamiana hapo eh? Kwa mfano tuichukue filu daa. Mithlu daa, daa maana yake ameita, amealika, amelingania, zote maana zake, si ndio? Daa, mshaiona hii daa, masdari yake asili da'watun, mwaliko. Mshaiona hii. Sasa kwa hii ndo tutasema ismu mara. Hii haija kwa ismu mara kwa sababu tangu asili masdari yake ni da'watu. Kwa hiyo yani imekuja kukaa kwenye uzani huu, lakini sasa hapa kwa hii ili halalike iongezewe, kwa hiyo tutasema da'watun wahidatu. Hiyo sifa ndo hili neno wahida, mwito wa mara moja. Hapo ndo hii yote itakuwa ismul mara. Tushafahamiana hapo, ndo anachozungumzia. Kwa hiyo sifa yenyewe sio ndo neno gani? Ndo neno wahida, da'watun wahida, ulinganiaji wa mara moja. Tushafahamiana hapo eh? Lakini tu kwa kuwa ndo iweke dawa tu kwa masdari yake, imewafikiana tena na tuichukue hivi. Huwa kwa hii. Kwa filu ambazo masdari zao haziji hivi uzani huu kama zile jalasa, ndo maana hazikuwa na haja ya kuongezewa. Tushafahamiana hapo eh? Yaani kwa sasa tunazungumza ni sheria. Kwa hiyo wewe ufahamu hivi unapotengeneza ismul mara, ikiwa filu ile filu yenyewe imekuja uzani wa ismu mara yenyewe, yani masdari yake imekuja kwenye uzani wa ismu mara yenyewe, ongeza neno wahida tu mbele. Kwa hiyo dawa tu wahida hapo itatafsirika ulinganiaji wa mara moja. Kwa hiyo ndio ismul mara. Na zipo hizo filu, si nyingi tu, lakini zipo ambazo masdari zenyewe zimebahatika kuja uzani. Kwa hiyo ili iwe halali ismul mara, ongeza neno wahida tu, ndo sifa yenyewe. Kwa hapo itasomeka da'watun wahida, ulinganiaji wa mara moja. Tayari hapo eh? Au nyingine filu rahima. Rahima ameonea huruma, si ndio? Tunapewa hizo filu ambazo masdari zake ndo ziko kama hivyo. Filu rahima. Rahima masdari yake rahmatu. Ushaiona? Sasa hapa usije ukasema hiyo ndio ishakuwa ismu mara, rehma za mara moja. Kwa sasa tangu asili hii yenyewe kwanza ndo masdar imebahatika uzani. Kwa hiyo ili iwe halali itwe ismu mara, ongeza neno wahida. Rahmatun wahida. Hapo itasomeka rehma za mara moja au huruma za mara moja. Hapo sasa mambo yatakuwa sawa sawa. Tushafahamiana. Kwa hiyo yote ni ismu Almarra. Tafahamiana hapo. Hii ni kwa kesi zile ambazo usijesahau, kwa zile filu ambazo zitakuwa ile masdari yake yenyewe ya asili, kwa sababu tumesema kila filu ina masdari yake, au vipi? Ile masdari yenyewe imekuja kwenye uzani wa faala, kwa hiyo haitokuwa ndo hii hii tena ndo itwe ismu marra mpaka iongezewe neno la sifa, ndo ambalo neno lenyewe ni hili neno wahida. Kwa hiyo itasomeka kama da'watun wahida, ulinganiaji mara moja, rahmatun wahidatu, rehema za mara moja, au huruma za mara moja. Tushafahamiana? Kwa hiyo ndo mifano tuliopewa. Labda na sisi tutumie akili hapo, filu gani nyingine ambayo inaweza ikaingia? Kwa mfano filu nafakha inaweza ikaingia. Nafakha maana yake nini? Amepuliza au vipi? Nafakha masdari yake nini? Ndo inakuja hivi hivi nafkhatu au vipi? Ehe, mpulizo. Sasa hii haitwi hapa, hata kama unaona imekanda uzani wa fala, haitwi kama ni labda ndo ismul mara mpaka ihalalishwe. Ihalalishwe kwa kuwekwa neno gani? Wahida au vipi? Ndo sifa hii ya tabia mausufa italetwa hapa, nafkhatun wahida, mpulizo wa mara moja. Kweli kwenye Qur'ani tunaikutia hiyo ni ismul mara, hiyo inaitwa. Mungu atapuliza ghafla tu kama viumbe, roho zitakwenda kwa wenyewe. Tushafahamiana hapo eh? Tayari hapo, hiyo ndio inavyokuja. Nanufikha fi suri nafkhatun wahida, litapulizwa ile baragumu au pembe maalum ambalo roho za watu zitanini, mpulizo mara moja tu. Sasa hiyo ndio inaitwa ismu. Kwa hiyo kama ingekuwa nafkhatu tu, hata kama imekuja kwenye uzani, hayo ismul marra. Kwa nini sio ismu marra? Ndiyo, kwa sababu hiyo masdari yenyewe ndio iko ibahatika tu kuja hivi. Sasa ili halalishwe iwe ismul marra, tuongeze neno wahidatun, hapo itakuwa mambo sawa sawa. Tutafahamiana hapa. Na filu kama hizo zipo, lakini sio nyingi kama hivyo. Mwisho kabisa tumalizie na kitu kimoja. Wayuswaghu, ina maana kwa fupi kwenye harfu tatu tumeshaondoka kutengeneza ismul mara kwa filu yenye harfu tatu. Kuna zile ambazo zitakuja uzani moja kwa moja, faala tu, kina jalasa jalsatu, qaraa qara'atu. Lakini ukiona hiyo filu masdari yake asili ni uzani wa faala, ongeza neno wahidatu. Sasa tunakuja kwenye je, zinazoongezeka harfu filu haiwezi kutengenezeka ismu mara? Inawezekana vizuri tu kutengenezeka. Na kama inatengenezwa, inatengenezwa vipi? Tushafahamiana hapo eh? Kona msah, tunafuta hapa. Sasa anasema hivi, wayuswahu, na hutengenezwa, min fawqi thulathi. Maana yake nini? Kwa zaidi ya filu iliyo zaidi ya herufi ngapi? Tatu. Wayuswahu, huundwa, hutengenezwa. Tufahamiana hapo eh? Min fawqi thulathi, kwa ile filu ambayo iko zaidi, fawq zaidi, min fawqi athulathi, hutengenezwa min fawqa athulathi, kwa filu ambayo iko zaidi ya herufi tatu. Tufahamiana hapo eh? Hutengenezwa vipi? Ala wazni masdarihi, ala wazni masdarihi, jua uzani wa masdari hiyo ya filu. Na bahati nzuri masdari za filu zenye kuzidi harfu tumeshazisoma tayari hapo eh? Lakini biziadati tain, kwa kuongeza te, biziadati tain, kuongeza te. Na kama tete gani? Mate ziko nyingi. Tain marbuta, ile te ya kufungwa ile, au te ya kufunga, marbuta ala akhirihi, mwisho wake. Tunaambua hivi, ismul marra ambayo ya filu itapanda zaidi ya herufi tatu. Wayuswahu, hutengenezwa ismul marra, jina la mara moja au masdarul marra, min fawqi thulathi, kwa filu zaidi ya herufi tatu, ala wazni masdarihi, juu ya uzani wa masdari yake. Juu ya uzani wa nini? Masdari yake ile. Hiyo filu kwanza ipate masdari, na hiyo masdari inafanyiwa mapinduzi fulani, mabadiliko. Kwa hiyo ala wazni masdarihi, juu ya uzani wa masdari yake, lakini biziadati tain, kwa kuongeza te kule mwisho wa masdari kule, marbutatin, Iliyofungwa. Ta marbuta ni aidha inaweza kaandikika hivi, aidha ile ya hivi. Kwa sababu iko ta maftuha ile ya wazi. Ta maftuha hii sio inotuhusu. Sisi tunazungumza hii ta marbuta. Kwa ni kuongeza biziada ta marbuta, kwa kuongeza ta marbuta ala akhiri, mwisho wake. Hapo tutakuwa kwa mazingira hayo tushatengeneza ismul marra ya fiilu zinazozidi zaidi ya herufi ngapi? Tatu. Ina maana 4 mpaka ngapi? 6. Kwa sababu hakuna herufi saba, fiilu na herufi saba hakuna. Kwa hiyo wayusaghu hutengenezwa min fawqi thulathi, kwa fiilu zaidi ya herufi tatu, ala wazni masdarihi, jozana masdari yake. Hiyo fiilu ina maana uijue masdari yake, na ni njia rahisi kabisa kwa sababu tumeshazisoma. Lakini sio kwamba ukishapata masdari ndio inakuwa ismu mara. Itadiongezwa ifanywe mabadiliko biziada titai marbuta, unaongeza kule mwisho wake kule ta uliofungwa tena ala akhiri kule mwisho. Tutaiona inshallah kwenye mifano. Kwa mfano tuna filu mithlu, kwa mfano kwenye kitabu tumepewa filu arja. Mithlu arja. Arja kwanza tunakubaliana kwamba ina zaidi ya herufi tatu. Arja amerejesha, maana kuna raja amerudi, arja amerejesha. Hapo ipo herufi 4 au vipi? Ndio tunaoitaka kama inataka kama inaongezeka mpaka 5 mpaka 6. Tunaambiwa hii filu kama tunaitaka ismara yake basi tuipate masdari yake. Tukishaipata hiyo masdari tunaongeza tu kijambo fulani ambayo itakuwa ni ta marbuta, ta iliyofungwa ala akhiri kule mwisho. Hapo kazi kwisha, itakuwa ni ismu almarra hiyo, si ndio? Kwa hiyo arja masdari yake nini kwani? Uzani wa afala, afala ifalu, si ndio? Kwa hiyo arja irjau, kurejesha. Hebu kwanza tuende nayo hapa irjau. Kwanza mpaka hapa inasomeka irjau, kurejesha, au vipi? Sasa hapo bado haijakuwa ni ismul marra, tunataka kusema kurejesha mara moja, ndio tunaoitafuta. Isipokuwa tuliambiwa biziada titai marbuta, kwa kuzidisha kuongeza ta iliyofungwa ala akhiri, mwisho wake. Kwa hiyo itabidi isomeke hivi irjaatun. Mshaiona hii? Si kwa kuzidisha ta marbuta, ta marbuta ndo hii hapa ati mwisho iliyofungwa irjaatun. Hapo itasomeka urejeshaji wa mara moja, urejeshaji wa mara moja, ismul marra, irjaatu, urejeshaji wa mara moja. Kwa hiyo inopanda harfu tatu, kumbuka tu itakuwa tunaongeza yawe iliyofungwa ya marbuta, lakini mwisho wake ndo huku tunaongeza, lakini mwisho wa masdar. Na maana arja masdar yake tulipata asili irjau, lakini hapa irjaatu, urejeshaji wa mara moja. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ndio inavyotafsiriwa. Hebu kwanza kabla kutoa mfano tuliopewa kwenye kitabu tuweke na mfano mwingine. Kwa mfano tuna filu allama, tuichukue hii hebu. Allama, allama maana yake nini? Amefundisha au vipi? Mulari, nini masdari yake nini? Taalimu au vipi? Taalim, kufundisha. Tunataka tutengeneze ismul marra, ufundishaji wa mara moja au vipi? Tunaambia herufi ya mwisho nini? Tuongeze kule mwisho kule, tuongeze ya wenye nini? Shada. Tufahamu ya marbuta, tau marbuta, tuongeze tau iliyofungwa, si ndio? Taalimatun, si tunaongeza tu hapa, lakini ndio ujue ile herufi ya mwisho itabidi kimfumo hapa, mshaiona huwa inapata fatha. Kama hapa ile asili ilikuwa irjau, lakini ndio itabidi kwa vile kuna te hapa ipate fatha. Kwa taali, hata ile haikuwa tena taalima, taalimu ikuja taali, lakini uongeze taalimatun, ufundishaji wa mara moja. Taalimatu, ufundishaji wa mara moja. Kwa hiyo yani hapa hapana kazi tayari hapo, ma ashala, urahisi ulioje tayari hapo eh? Kashurbi tamri ma'al madid kama kunywa uji na tende. Tufahamiana hapo eh? Ashal jidda. Kwa hiyo na maana hapo yani wewe yani usipate tabu, ile masdari ile tulizozisoma nyuma, kama unataka ismara filu ambayo imeongezeka herufi yani zaidi ya tatu, angalia masdari. Ukishaipata masdari ongeza ta marbuta. Kama hapa taalimatun itasomeka ufundishaji wa mara moja. Unaweza kumwambia ukasema kwa Kiarabu Allamtu Muhammad alqur'ana ta'limatan, nimemfundisha Muhammad Qur'ani ufundishaji mara moja. Kwa mtu wa lugha atakuwa kufahamu hili swali limefanyika mara moja. Tushafahamiana? Hata hapa arja'atu alkitaba, nimekirejesha kitabu, irja'ata, urejeshaji wa mara moja tu, sijakaa nacho muda mrefu, mara moja tu. Tushafahamiana hapa eh? Kwa hiyo kuna filu nyingine tulipewa inhadara, kullukum inhadara.
Inhadara.
Ehe, inhadara nayo bila shaka khumasi herufi tano, infaala hiyo, si ndio? Inhadara manake kitu amekwenda mbio eh? Ndo inhadara, amekwenda mbio. Inhadara manake nini? Amekwenda mbio. Kwa hiyo inhadara masdari yake uzani wa infaala, masdari yake nini kwani? Infiala tu, infialu, si ndio? Infaala, infialu, inkasara, inkisaru. Kwa hiyo inhadara, inhidaru, lakini bado hapo haijakuwa ismu mara, isipokuwa tuongeze ujambo tayari hapo. Inhadara, inhadara, amekwenda mbio au kimeenda mbio. Kwa hiyo masdari yake inhidaru, inhidaru, lakini tunaambiwa ili ismul marra ikamilike tuongeze ta marbuta, itasomeka inhidaratun, kwenda mbio mara moja, kwenda mbio mara moja eh? Inhidaratun. Tushafahamiana hapo? Ehe, kwa hiyo hapa wewe usipate tabu. Wewe filu ukiona hiyo inazidi herufi, iwe harfu sita, tafuta masdari kule mwisho wa masdari ongeza ta marbuta, ta iliyofungwa. Utatafsiri kama ilikuwa kwa mfano filu istamala, ametumia, basi masdari yake uzani wa istafala, istamala, istimalu, au vipi? Matumizi. Ongeza ta, itasomeka istimalatun, matumizi ya mara moja. Tutafahamiana hapo, au kutumia mara moja. Mwisho kabisa tunamalizia amma idha kana almasdaru muntahiyan bita'in marbuta, hey, yuta bihi mausufan. Ziada mwisho hiyo tunamalizia kwa ismul marra. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Ismul marra. Sasa inakuja ismul hay'a eh? Tayari hapo eh? Tunaambiwa hivi kuna vipengele muhimu sana hivi. Amma tushafahamiana hapo. Amma idha kana almasdaru, kwa sababu tushambua kesi tuitafute masdari, kwa huku ilikuwa tuongeze ta marbuta. Amma idha kana almasdaru, ama itakapokuwa ile masdari muntahiyan. Muntahia maana yake nini? Imeishia au imemalizia, si ndio? Muntahiyan maana yake nini? Imemalizia. Itakapokuwa ile masdari yenyewe pengine, kwa sababu tushambua kesi za filu zinazoongezeka zaidi ya 3000 kwa ismul marra, tuipate masdar. Tukishaipata masdar tunaongeza ta marbuta kule mwisho. Lakini sasa anasema kuna kama binadamu wengine wagonjwa hawa, kwa tutaenda nao vipi? Ndio anasema ama idha kana almasdar muntahia, ama itakapokuwa ile masdari inamalizia bitain, inamalizia na tau, inamalizia na bitain marbutatin, inamalizia na tau marbuta. Itakapokuwa ile masdari inamalizia na tau marbuta, yuta bihi, yuta bihi, huletewa nayo inasaidiwa, ina maana, si ndio? Huletewa nayo yale yale mambo yetu nini, mausufa, sifa. Zingatia sana hapo, sawa hapo eh? Mithlu kwa mfano, rahisi sana. Mithlu kwa mfano, afada. Tuna filu inaitwa nini? Afada, ameleta faida. Tunaambiwa hivi, tunamalizia. Idha kana almasdaru muntahiya, itakapokuwa ile masdari imemalizia, imeishia na nini? Bitai marbuta, na ta marbuta. Kwa sababu la tuliyoiona hapa juu, ta marbuta kwa filu ambayo haimalizii, ndo tunaongezea hicho kitu, si ndio? Lakini leo kuna masdari zenyewe zinayo ta marbuta. Kama mnakumbuka, kama ile masdari ambayo iko ile herufi tatu iliyokuwa kwenye uzani wa faala tu, tukasema tunaiongezea sifa, na huku ndo vile vile itakapokuwa hiyo masdari yenyewe nayo ina ta marbuta, basi hii utabihi italetewa mausufa na tutaigaia sifa.
Italetewa sifa ili halalike, kwa sababu kama haitokuwepo hiyo sifa haiwezi kufahamika kwa ismul marra. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo sasa, ama idha kana almasdaru muntahiyan, ama itakapokuwa ile masdar imeishia imemalizia, bitain marbuta na ta marbuta, yuta bihi, huletewa hiyo masdari ili tutengeneze ismul marra, ndo lengo mausufa ismu. Kwa mfano afada. Afada masdari yake ifada tu, si ndio? Kuleta faida. Mshaiona hii? Sasa je, hiyo ndio itakuwa ismul marra? Hai ismul marra, kwa sababu hata kama tumeambua ndiyo imeongezeka herufi, lakini huku ilikuwa hizi tunazozizungumzia huku sizo ambazo masdari yake ziko mfumo huu. Kwa hiyo hii tunaambua tuongezee nini? Sifa. Na sifa takuwa lile neno letu usilisahau, ifadatun wahida, kupata faida mara moja. Tushafahamiana hapo eh? Ifadatan wahida, ikiwa ifadata, ikiwa ifadatu ni sawa. Ifadatun wahida, ifadatan wahida. Haya, akatoa mfano wa fi'lu nyingine, aana. Aana amesaidia eh? Aana manake nini? Amesaidia. Mfano fi'lu kama ile afada. Kwa sababu fi'lu hizi ndo masdari yake tangu asili, tulizisoma tuliposoma masdari, tukasema unaongeza ta marbuta. Lakini kwa ismu marra ndo tunaambua kama kwa vile ta marbuta ndo zenyewe zinamalizia ta marbuta, basi lazima ziongezewe sifa. Kuna sifa ni neno wahida kwa hapa inapokusudiwa. Kwa afada, ifadatun wahida, ufaidikaji wa mara moja. Tushafahamiana? Au nyingine hii hapa, aana, amesaidia. Tushafahamiana hapo eh? Masdari ya aana ndo hii i'anatun, msaada au kusaidia. I'anatun, mshaiona hii? Sasa hii ndo ismul mara. Haijakuwa hapa ismul mara. Ndo tunasema kama itakuwa masdari yenyewe ina ta marbuta, tuongezee sifa iwe i'anatun wahida, usaidiaji wa mara moja. Hapa sasa itakuwa ismul mara. Tushafahamiana hapo? Yote hii itakuwa ismu mara. Hapo ndipo darasa yetu ambayo leo itakamilisha. Kabla ya kumalizia, labda tutafute filu kama hii nyingine. Labda kama kuna filu aara, kuna filu nyingine, filu kama hizo zipo eh? Aara, aara maana yake ameazima. Hii amesaidia, aana. Aara ameazima, si ndio? Masdari ya aara i'aratun, si ndio? Kuazima. Sasa nataka kuazima mara moja, ongeza na neno wahida, i'aratun wahida au i'aratun wahida, inategemea kuazima mara moja. Na filu gani labda nyingine? Haya, filu nyingine hii hapa mtaipeleka nyinyi. Kuna filu inaitwa aqama, amesimamisha labda pengine swala. Sasa ndo kundi lao. Masdari ya aqama nini? Iqama tu, si ndio? Kwa sando hizi sasa hizi na hizi sababu ya kuletewa sifa, kwa sababu zenyewe ndo ziko kwenye mfumo wa kuongezeka. Kwa tunataka kusema kukimu mara moja, iqamatun wahida, kwa itakuwa hivyo. Kwa hiyo inshallah kwa darasa letu ya leo inshallah adhunnu yakfi, nadhani inatosha, lakini tu biikhtisar, kwa ufupi kabisa, kumbuka kwamba leo tulikuwa tunaizungumzia ismul marra. Sasa ismul marra ndo nini? Ni jina ambalo yadullu ala wuqu'i alfi'li marratan wahida, ni jina ambalo linaonyesha juu ya kutokezea tendo mara moja, halijafanywa kiurembo urembo. Itakuja ismul hay'ati au masdarul hay'a, kwa lugha nyingine pia inaitwa masdarul hay'a. Na tukasema uzani wake mkuu ni fa'ala tu, kwa zile filu ambazo hazina masdari zao, haziko kwenye huo uzani wa fa'ala tu, si ndio? Jalasa jalsatu, daraba darbatu. Unaweza kusema darabtu aqraban, limpiga nge, darbatan, pigo moja tu, maana pigo la mara moja, unakafili ya mbali, si ndio? Lakini kwa filu ambazo tukasema ambazo hiyo masdari yenyewe ndio huo wazani wa faala tu, zile zarfu tatu. Kwa mfano daa dawa tu, au vipi? Rahima rahmatu, nafakha nafkhatu, hizo ziletewe sifa, ziwekwe nafkhatun wahida, kama rahmatun wahida, da'watun wahida, ili zihalalike ziwe ismun marra. Ikesha baada hapo tukaingia tukasema kwamba kwa zile filu ambazo zinapanda zaidi ya herufi, ndio kanuni hii hapa juu, zinapanda herufi, maana yake tunamaanisha 4 labda mpaka 5, basi ismun marra yake inakuwa Unakuzidisha ta marbuta, ile ta iliyofungwa kule mwisho wa majina. Kwa mfano tukasema arja irja'u, lakini unaongeza irja'atun. Swali likaja hapa, je, ikiwa ule mfi'lu wenyewe uko uzani huu na ta marbuta, tutafanya nini? Ndo hizi hapa. Ama idha kana al-mudhari'u afwan, ama idha kana al-masdar, ikiwa ile masdari yenyewe muntahi imeishia bi ta marbuta, zipo filu hizo, yuta bihi mausufa, hapo itadiletewe sifa, ila mradi patofautishwe tu, ismu mara itambulikane tu. Kwa hiyo kama afada, tangu hapo masdar ya ifada tu, kwa sababu kwa sheria tuliyozungumza hapa juu utaona kama kwamba hapa inatosha ismu mara, lakini hii haiwi, kwa sababu hii fi'lu maumbo yake asili ndo kuwa na te marbuta. Kwa hiyo ili halalike tuongeze wa nini mausufa sifa wahida, ifadatun wahida, kama aqama iqamatun wahida, aara i'aratun wahida, aana i'anatun wahida, afaqa ifaqatun wahida. Kuna fi'lu nyingine mbalimbali.